Wenye kusema kwamba mimi namsingizia, hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Siwezi kumsingizia mzazi mwenzangu. Nampenda kwa sababu ni baba wa mtoto wangu. Makosa siku zote anatokea, hata kwenye ndoa makosa anatokea, ndio hivyo. Lakini changamoto iliyopo mimi kutishiwa kupotezwa. Kwa nini nipotezwe wakati mimi sina shida naye? Nilimfanya kitu gani ili anipoteze? Aya, mnasema mimi nambishia huyu muhuri, mimi ninao huyu muhuri, mimi ninao muhuri wa mahakamani ninao. Hizi dokumenti hizi si summons za mahakamani? Aya, wakili wake Simba hamumjui, wakili wake Simba hamumjui. Hebu mtafuteni mumuulize hii kesi iko ilikuwaje, au kweli yeye Walidi hakushtakiwa mahakamani? Mbona hakuja? Ananinyanyasa kila siku na haribu nauli ambayo ilikuwa inaweza kumsaidia mtoto wake, kwamba yeye kiongozi hawezi akaja. Mpaka mimi nikauguza mtoto nikaacha kwenda mahakamani, sikuenda mpaka kesi kafutwa. Kesi ilipofutwa akaanza kunitafuta, akaniita ofisini kwake, nikaenda, akaniambia tusameheane, aishe, mtoto ndamsaidia, ndamtafutia cheti, ndamtafutia pasipoti, kila kitu mtoto ndamsaidia. Baadaye ikafika siku namuuliza kuhusu pasipoti, cheti, ananiambia mimi ataniua, maaskari wake wanataka kunipiga ofisini kwake. Kweli utu gani? Utu gani kweli shehe? Sijaja ofisini kwako kwa ajili ya ubaya, nilikuja tuelewane, wewe mzazi mwenzangu, tuelewane, tuone tunafikia hatua gani kuhusu mambo ya mtoto. Lakini unawapigia maaskari mimi wanifukuze hapo, wanipige, waninyanyase. Huhurumii mwanao, huhurumii damu zako kweli? Ile ni kujizalilisha. Aya, hii ni nini hii? Huu muhuri wa nani? Huyu muhuri wa nani? Hebu mtafuteni huyu mumuulize kama mimi hii ndo nilisaini kweli, hii ndo nilisaini. Yes, mnasema mimi namsingizia. Mimi simsingizii wala siwezi kumsingizia, haiwezekani. Haiwezekani. Dokumenti hizi zote ushahidi upo.